Karibu kwa hadithi ya Ng'ombe Hustler ambaye unaweza mtambua kwa alama nyeupe kwa kichwa na alama ingine kama hiyo kwa mkia huko nyuma. Huyu ng'ombe aliitwa Ng'ombe Hustler kwa sababu hustler ni mtu ambaye anatembea kila siku akijitafutia riziki zake. Pia huyu ng'ombe huwa anaonekana kwa mitaani huko jiji moja kubwa hapa nchini akijitafutia riziki zake za kila siku. Na anatembeanga akijua anaenda wapi, anatembea, saa ingine anaonekananga kama amechanganyikiwa kidogo, saa ingine anatembea, anakutana na vipingamizi zinamfanya arudi njia aliyotoka. Ng'ombe Hustler akienda afike kwa makutano ya barabara, anajuanga ni njia gani anataka kwenda. Kila siku anajua atachukua njia gani. Na haijalishi iko magari mingi au watu wengi au mambo mingi inaendelea kwa hiyo barabara. Yeye huchukua ile njia alikuwa anafikiria ataenda na anaenda nayo na anaenda mzuri kama gari, anakaa upande wa kushoto na anaenda kando kando ya barabara, anatembea, lakini kwa bahati mbaya akienda akute kuna kitu imefunga barabara au iko kando ya barabara, anaingia katikati ya barabara na kuendelea kutembea kama wengine. Na anatembea mpaka anafika pahali anataka. Saa ingine ni lazima Ng'ombe Hustler avuke barabara. Na kama barabara iko na magari mingi, Ng'ombe Hustler huwa anasimama kupea magari nafasi zipite au magari zimpatie nafasi na yeye aweze kuvuka barabara. Na Ng'ombe Hustler mara nyingi huwa anatembea peke yake bila mtu ya kumuonyesha anaenda wapi au anaelekea upande gani. Lakini wakati mwingine unaweza pata huyu mchungaji ambaye anakujanga kumchukua sana sana masaa ya mchana kwenda pengine kukunywa maji au pengine kwenda kukamuliwa. Sana sana unakuta ng'ombe anaelekea akienda pahali kuna kitu anaweza kukula, pahali iko takataka, pahali anaweza pata vitu zimetupwa. Hapo anajua anaweza pata kitu ya kukula na unampata hapo. Na alianza hii hustle akiwa mtoto zamani na mpaka saa hii ni mama ako na mtoto anakamuliwa na bado huyu ng'ombe anafanya kazi ya kuhustle. Na saa ingine unakuta anatafuta chakula kando ya barabara, pahali kuna nyasi bichi ambaye anaweza kula. Na akipata hiyo pahali anapata nyasi, huwa anachukuanga nafasi anakula mpaka anashiba. Na akishiba huwa anachukua nafasi kidogo, anapumzika. Na saa ingine, na sio kawaida sana, anachukuanga nafasi, analala chini ya kivuli, anapumzika. Kazi yake Ng'ombe Hustler anafanyanga wakati wa mchana, ndio unamuona akifanya kazi. Lakini sio ngumu saa ingine masaa ya jioni kuona Ng'ombe Hustler akielekea jijini. Lakini muhimu kabisa ni ya kwamba Ng'ombe Hustler anajua ni lazima ikifika usiku aende nyumbani. Kwa hivyo unaweza kumuona saa ile hustler wengine wanakimbia wakielekea makwao, na yeye Ng'ombe Hustler unamuona ndio sasa anaelekea nyumbani. Lakini saa ingine akiona bado kuna kitu kidogo ya kuuma hapo kwa barabara, anaingianga tu kwa muda kidogo tu, anakula kidogo na anaendelea na safari kabla ya kuwa usiku zaidi. Hiyo miaka kama 2 Ng'ombe Hustler amekuwa jijini, amejifunza mengi. Kwanza ni ati hustler ni lazima aende akiendelea. Aendelee wakati wowote ni kuenda, akitafuta, ni kutafuta, ni kutafuta. Ukiona upande huo, upande huo mwingine kuna kitu, lazima uende. Hata kama itakubidi kuvuka barabara, hata kama kuna hustler wengine wanakuzuia kuvuka, lazima uendelee na safari yako, mfike mpaka ufike pahali unaenda. Tena amejua pahali kunapikwa, pahali watu wanaendanga kukula, lazima kuwe kumepikwa chakula na kuna vitu zimebaki huko au zimetupwa huko, na kwa hivyo hapo anajua karibu Na hapo lazima atapata pahali atapata chakula, hata maji saa ingine anaweza pata. Lakini tena hustler anajua hapo sio kwake. Akifukuzwa hakuwangi akipigana, yeye anajua tu, anaendelea na safari, anaendelea na kwenda juu haswa ni kwenda kutafuta. Kwa hivyo anaenda mbele, akienda kutafuta juu anajua mbele anaweza kupata kitu. Tena anajua saa ingine sio lazima ukae kwa katikati ya barabara. Unaweza pita huko kando mbali na barabara, bora uendelee kwenda, bora uendelee kutafuta. Utapata pahali, utapata kile unapata, na ng'ombe hustler akipata hiyo kitu, anakulanga haraka, anajaza tumbo na anaendelea juu anajua hapo sio kwake, hakai sana, anaendelea na safari yake. Funzo ingine ng'ombe hustler amejifunza ni kuna kuanga na watu wengi wanakuwa wakikuangalia kama hustler, ile kazi unafanya, ile mambo unafanya, vile unakaa. Kwa hivyo ni mzuri kukaa ukiangalia kando kando kuona ni nani anakuangalia. Na hata saa ingine ni mzuri unasimama, unaangalia hata nyuma uone ni nani anakuangalia. Na hata ukiangalia hivyo, uchunguze uone uko pahali hatari, lakini unaweza pata kile unataka bila kuwa kwa hatari zaidi, unaweza endelea kutafuta riziki zako hata hapo. Bora usishikwe, unaendelea. Funzo ingine ng'ombe hustler amejifunza ni kuwa uamuzi wa kila siku ni mgumu sana. Saa ingine unaona kitu mzuri upande ule mwingine wa barabara au pahali ingine. Unaona hapa kuna kitu mzuri sana naweza pata riziki zangu. Lakini unaona hapo hatari ni kubwa sana. Kwa hivyo sio lazima uende hapo, tafuta pahali ingine, piga kona, teremka, endelea kutembea. Na ni kuona, utaona hapo mbele utapata kitu, utapata riziki zako. Sio lazima uende pahali moja, pahali iko hatari kubwa zaidi. Funzo ingine hustler amejifunza ni hustler hana nafasi wakati wa kupoteza kukaa chini kufanya tu vitu twingine twingi watu wengi wanakaa wakifanya. Kwa mfano, ng'ombe wengine wanaendanga choo pahali wamesimama, pahali wanaishi. Lakini ng'ombe hustler hakai kwenda choo, anaenda choo akitembea. Ng'ombe hustler anajua hakuna nafasi, ni kwenda, ni kutembea, ni kutafuta mpaka upate riziki zako. Kwa hivyo anafanyanga ile kazi wengine hawawezi. Ng'ombe hustler amefunza hustlers wengine ya kwamba sio kila mtu anaweza kuwa hustler. Wengine wamejaribu wakiwa wazee na wameshindwa. Wengine walianza wakiwa wachanga na wameshindwa. Na hapo ndio mwisho ya hadithi ya hustler na mwanzo wa hustling ya wanyama wengine.